Ali Manzu, KTN News, Nairobi. Kwingineko, watetezi wa haki za kibinadamu na mashirika mbalimbali yameanzisha mipango ya kuwajumuisha ama uhifadhi wa mazingira miongoni mwa haki. Afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa Wangari Maathai, Njeri Kabeeri, amesema kuwa uhusiano kati ya mazingira na haki za kibinadamu utasaidia pakubwa kuboresha mazingira na kuinua uchumi wa taifa. Haya yamejiri katika kongamano ambalo limewaleta pamoja mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu hapa nchini, ikiwa ni pamoja na shirika la Amnesty kwenye msitu wa Karura mapema hii leo.
We want to remove the silos between human rights defenders and ecological justice defenders. We want to show that actually they are interconnected, and ecological justice is a major human rights issue that we must continue to fight for as human rights defenders.
During the 75th year of celebrating the International Human Rights Day, it's important to recognize that we've widened the scope of human rights to look at environmental and ecological justice, which is very critical, where people live, what they eat.
Ecological justice and human rights are two things that are not separable. Despite the challenges that come in between, we need not to separate the two, like separate communities from forests. For example, Sengwer who have been living in the forest until today are being evicted. You find that the forest is being destroyed as well as their lives are being affected.
Na Wakenya wanaoishi nchini Uingereza wanaelewa vyema.